Hapa ni stendi ya Hiace Kilombero, Agosti 14. Kama unavyoona siku ya leo daladala zimegoma tena baada ya mgomo wao ambao ulifanyika miezi miwili iliyopita. Changamoto au chanzo cha huu mgomo kikiwa ni kuto kuwepo maelewano kati yao na madereva bajaji. Madereva daladala wakiwa wanalalamika kuwa bajaji zimekuwa zinapita kila mahali, zinafika hadi sehemu ambazo zisingetakiwa kufika na kukwamisha shughuli zao au kuwakwamisha wao kutokupata abiria na biashara kuwa ngumu kweli kweli. Agosti 14 wamegoma tena daladala kama unavyoona hapa bajaji ndio, kama unavyoona hapa bajaji pamoja na guta. Tumeongea pia na abiria, wamezungumza yao pamoja na watu mbalimbali. Karibu kuwasikiliza. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pala pake.
Naitwa Prosper, ni dereva daladala maeneo ya Kilombero. Leo tumegoma kwa sababu ya bajaji. Bajaji zimekuwa nyingi sana kwa mji wa Arusha. Baadhi ya maeneo, baadhi ya ruti bajaji zimeshavamia na ice zimeondolewa kabisa. Lakini tumepeleka malalamiko serikalini, serikali bado hajatutimizia yale matakwa yetu. Na tulikuwa tunahitaji kwamba si kuwaondoa bajaji kabisa, bali tulikuwa tunahitaji tu tushirikiane ili bajaji ziwe na mahali pake pa kufanya kazi na daladala ziwe na sehemu yake kufanya kazi kama kawaida. Lakini mfumo wa kuingiliana kwamba nani bajaji ifanye kama daladala, bado ile ile daladala ifanye kazi ile ile, bado inakuwa tofauti, kwa sababu bajaji inakuwa na mwendelezo mzuri wa kazi na aisi inadorora, kwa sababu bajaji inachukua abiria wachache. Kwa maana wale abiria ambao wanakaa kwenye vituo, ikija aisi haitaweza kuwachukua, bali bajaji ikija inawachukua kwa wakati mwafaka, ambao aisi itafika kituo itasimama, itafika kituo itasimama, lakini bajaji haitasimama. Ndio maana tunakosa kazi, kwa sababu bajaji zinafanya kazi kwa wingi na abiria sasa hivi wamechukua, imekuwa ni kama ndio mbinu ya kuwahi kazini. Kwa hiyo unakuta abiria wamejazana kwenye vituo, daladala ikifika imefunga breki, abiria hawezi ingia kwenye daladala, anakuambia siendi. Lakini zikija bajaji kama mbili, abiria anaingia kwenye bajaji na anatembea. Lakini yule yule dereva wa daladala na daladala yake na kondakta yake wanabaki wao, daladala ina abiria watano. Sasa hebu niambie, katika mapato yanayopatikana kwenye daladala na yanayopatikana kwenye bajaji, kipi bora? Ndio serikali tulikuwa tunataka itupe huo ufafanuzi kwamba ieleweke nani aendelee kubaki barabarani, ni bajaji au aisi. Mimi kwangu maombi yangu ndio hayo tu.
Naitwa Abedi Mtego aka Kijiko ya Jikoni. Nafunguka, hii ni nchi huru, kwa hiyo tunashukuru vile vile tunawapongeza hao viongozi kwa sababu kwa mateso tunayopata kama wanaona, basi shukurani zetu watazipokea sana. Lakini kama wanaamini kwamba na wananchi tunateseka, basi kama viongozi natakiwa waangalie hili. Hili sio swala ambalo la kukaa kimya, ni swala la kukemea jamii. Pia serikali ifungukeni. Yani hebu wewe unasemaje fundi mfupi?
Ni kweli, maana haya ni mateso kwa kweli, maana unataka kwenda kazini uendi kwa muda mwafaka kwa sababu ya usafiri. Watu tunapata.
Kama wanafunzi sasa hivi yani hawaendi shule, wanafunzi wapo, yani wanazurura tu. Haisi hamna, wataenda na nini? Wanabuku, wamezoea 200. Watapata wapi hiyo 1000? Kwa hiyo hii ni mateso jamani, serikali hebu kuweni macho na hili jambo. Huu mgomo wa haisi uishie leo, yani ishie leo.
Mimi naitwa Jasmine Yasini, naishi Morombo. Yaani hapa leo kuna mgomo wa aisi zimetokea, yani wanafunzi wanateseka. Kwa hapa mimi nilipo nimetoka ni mfanya biashara wa kazi ndogo ndogo. Hapa nilipo nimetoka zangu soko kuu, natembea na mguu mpaka Morombo kuanzia asubuhi. Tumeteseka jamani, nateseka kaka mimi. Kuanzia asubuhi nimetembea na mguu kutoka Morombo mpaka mjini kati. Wanafunzi wanavyoteseka wamejazana huku jamani, jamani. Kokote mlipo jamani, tunaomba mtusaidie jamani. Huu mgomo uishe, tusaidie jamani. Mama Samia huko ulipo tusaidie jamani.
Leo wanafunzi hawajaenda shule. Kwa mfano na mtoto wangu anasoma mbali, mpaka muda huu hajaenda shule. Wako pale watoto wanashindwa kwenda shule. Mama Samia jamani, sikiliza kero za Arusha. Tusaidie na kuhusu changamoto ya mafuta. Kana hawa watu haisi watu gani hao jamani, tunaombeni mtusaidie. Kero yangu ndio hiyo.
Kwa jina mimi naitwa Diana Michael Molel. Ni mkazi wa Murieti. Ni mkazi wa Murieti huko Dampointed. Mi kero yangu kubwa ni madereva wa aisi. Kama hii chanzo cha kugomea migomo wa wasafiri, tunapataje sisi kuja huku mjini? Kuna wengine tunafanya kazi mjini. Tunapataje kuja kutafuta kipato cha watoto? Mimi ningeomba hivi, huo ugomaji wao wa aisi hawajafanya solution. Solution kwamba hata wao dereva bajaji wana haki, wanalipia na wao kama wao wanavyolipia. Mimi ningeomba ya kwamba warudi tu wafanye kazi, waendelee kufanya kazi na zaidi ya kufanya kazi.